Mji wa Pompeii ulikuwa mji mkuu wa Roma ya kale katika Italia Kusini, karibu na mji wa Napoli ya leo. Watu wa siku zetu wanaweza kuamua kwa ushahidi wa maisha ya Warumi katika nyakati za zamani. Kwenye tovuti ya jiji, wakati wa uchunguzi, mabaki ya kushangaza hupatikana. Wanadai jinsi jiji lilivyokuwa kubwa na tajiri, miundombinu, fanicha na vitu vya nyumbani vilivyofunikwa na majivu vimenusurika hadi leo. Mwisho wa karne ya 5 hadi wakati wetu, Wasamniti walimiliki mji. Miaka 100 baadaye, Pompeii uliingia muungano na Jamhuri ya Kirumi. Wakazi wa Pompeii waliitwa kutumika katika jeshi, lakini hawakuwa na haki ya kupata faida yoyote ya mali. Maandamano ya wakazi wa Pompeii yalitulizwa na Warumi mnamo mwaka wa 89 BC na wanajeshi. Jiji kuu lilitangazwa kuwa koloni la Roma, ingawa maisha ya wenyeji hayakubadilika. Wao pia bila kujali na kwa uhuru waliendelea kuishi kwenye ardhi yenye rutuba karibu na bahari na hali ya hewa ya joto. Pompeii ilikuwa haraka kabla mlipuko wa volkano. Lakini mji wa Pompeii ulianzishwa mnamo karne ya 9 KK. Ndipo jamii zilipoanza kuishi huko na kuanzisha makazi na kufanya kazi kwa bidii na kujenga mji. Mlipuko wa volkano katika mlima wa Vesuvio ulitokea tarehe 24 Agasti mwaka wa 79 BK. Ulifunika mji wote pamoja na mji wa jirani Herculaneum kwa ganda nene la majivu na zaha, yani lava la mita 6. Jiji la Herculaneum lilikuwa karibu na Pompeii. Wanajeshi waliostaafu na watumwa wa zamani ambao walikuwa wamekombolewa kwa uhuru waliishi huko. Jiji la Stabia pia lilikuwa karibu. Watu matajiri wa Roma waliishi huko, walijenga majengo ya kifahari katika jiji hilo, wakawa na vifaa vya anasa, walipanda mimea mingi karibu. Raia masikini walitumikia matajiri na waliishi karibu katika nyumba ndogo. Wakati volkano inalipuka katika mji huo, tayari mji wa Pompeii ulikuwa umejengeka sana. Watu wengi waliuawa na wachache waliweza kukimbia, kwani majivu, joto, vumbi lililotanda liliwapa kizuizi cha kukimbia na kujiokoa na familia zao. Ama hakika ilikuwa ni siku ya maangamizi. Kuna taarifa kamili ya uharibifu wa Pompeii kwa sababu mwandishi Mroma aliyefahamika kama Plinio Kijana alishuhudia yaliyotokea akiwa kwenye meli baharini karibu na mji wa Pompeii. Kuna barua kadhaa ambamo alielezea alichokiona. Aliandika kuhusu mlipuko huo na kutoa ufafanuzi juu ya janga hilo. Alisema katika jarida lake, watu wengi walipoteza uhai katika tukio hilo na ni nusu ya mji wa Pompeii, japo kuna waliofanikiwa kukimbia na kuokoka. Watoto na wanawake ndio waliozurika zaidi, pia wazee na wasiojiweza. Tangu karne ya 18 mwaka wa 1748, magofu ya Pompeii yalifunuliwa tena polepole. Nyumba pamoja na vifaa vilivyohifadhiwa vizuri sana chini ya majivu vinaleta picha nzuri ya maisha ya Roma ya kale. Katika mji wa Pompeii ujenzi ulifanywa kikamilifu, majengo mengi yalijengwa. Moja ilikuwa ni uwanja mkubwa wa michezo uliojengwa hapo ambao unaweza kuchukua watazamaji 20,000. Ukumbi wa michezo wa Bolshoi na Mali ulijengwa ambao unaweza kuchukua watazamaji 5,000. Mahekalu mengi yaliyowekwa wakfu kwa miungu tofauti yalijengwa katika mji kwa waumini. Mraba mkubwa ulipamba sehemu ya kati ya jiji. Majengo ya umma yalisimama karibu na mraba ambapo walifanya biashara na wanasiasa walikutana. Katika mabafu ya umma watu hawakuoga tu, lakini pia walizungumza juu ya biashara na kujadili habari. Barabara za jiji zilikatiza kwa pembe za kulia. Mfereji wa maji ulijengwa jijini ukipatia wakazi maji kutoka mito ya milimani. Kutoka kwa mfereji wa maji, unyevu ulitiririka ndani ya hifadhi kubwa na ukapita kati ya mabomba kwenye nyumba za wakazi matajiri. Wakazi maskini waliteka maji kwenye chemchemi tu. Pia jiji la Pompeii lilioka mikate yake na kutengeneza vitambaa. Leo hii mji huo umewekwa kama historia na kumbukumbu na historia ya Waroma. Leo hii ni mji wa kihistoria unaotembelewa na watalii zaidi ya milioni 7 kwa mwaka, wakiwemo Waitalia wenyewe na watu kutoka nchi nyingine. Pia mji huo umo katika orodha ya mahali pa urithi wa dunia, yani UNESCO. Pamoja na yote, mji wa Pompeii umejengeka upya na una wakazi zaidi ya 25,000.